Mtazamaji wa Global TV Online, tupo msibani bado na hapa tumekutana na rafiki wa marehemu Maunda Zorro. Habari Hawa?
Salama, habari.
Salama, pole na msiba.
Asante.
Taarifa hizi za msiba wa Maunda ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba zimenifikia nikiwepo niko nyumbani.
Kuna mtu alikupigia simu au zilikufikiaje?
Nilikuwa niko online, nikaona Diva kaposti. Yeah.
Pole. Nyakati gani muhimu sana utazikumbuka kupitia wewe na Maunda Zorro?
Ni nyakati nyingi sana ambazo nazikumbuka mimi na Maunda, ucheshi wake, utani, masiara, hivyo urafiki ambao umedumu. Yaani urafiki wetu ni ulikuwa kama ndugu, kwa maana hiyo kama ndugu inamaanisha kwamba mnaweza mkagombana na kama ndugu yako hamwezi mkaachana moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyodumu kwamba tushazoeana sana. Nasikitika, namwambia tu dua kwa Mungu amlaze mahali pema peponi, apate kauli thabiti hivyo.
Wakati wa maisha yenu sasa na Maunda, kitu gani muhimu kingine ambacho utakikumbuka kupitia mahusiano yenu wewe na Maunda Zorro?
Kitu kingine ni kuhusu kazi tu, kuhusu kazi. Mara nyingi nilikuwa nikifanya naye kazi za kuimba, tuna nyimbo zetu ambazo sisi tunaimbaga, lakini hatukuwahi kurekodi yote kwa bahati mbaya. Hatukuwahi kurekodi yote, yani wazuri sana katika kushirikiana kuimba, mimi naimba hivi, mimi naimba hivi, inakuwa imetoka kwa sababu tumeshazoeana sana, hatuwezi kufanya kitu. Hicho ndo ambacho kimetokea ni kwetu sisi.
Urafiki wenu na Maunda mlikutana wapi mpaka mkawa marafiki?
Tulikutana THT, tumekutana kwa sababu ya muziki.
Kipindi kile wakati una matatizo, watu wengi sana walikuwa wanasema katika watu ambao walikuingiza kwenye yale matatizo Maunda ni mmoja wapo. Ilikuwa ni kweli?
Hapana, sio kweli, na nilishakataa katika vyombo vya media, sikumtaja mtu yeyote ambaye kaniingiza. Hakuna mtu anayetoka huko akaja kukushikia glasi wewe akakunywesha au akakufanya nini. Ni maamuzi tu ya mtu mwenyewe na kuona jinsi gani ambavyo kashawishika, lakini sijamweka Maunda katika dhana hiyo.
Wewe wakati ukisikia sasa watu wakizungumza kwamba Maunda wamekushiriki, yeye ndo kakufanya umeingia kwenye hilo tatizo, wewe ulikuwa unajisikiaje kwa upande wako?
Hawezi, washanioji, mshajua mara nyingi sana na nishakataa, nikasema kwamba mimi hivi havihusiani na hicho ambacho wao wanakisema. Kwa sababu utakuja kuona na wabaya wenyewe kwenye watu ndo, na kweli watu wako wanasema hivyo, ila haija make sense kwangu na wala siwezi kumtia katika dhana hiyo ambayo.
Wewe Maunda ushawahi kumuuliza au labda alishawahi kukuuliza kwa nini watu wananiuliza mimi kuhusiana na wewe kwamba mimi ndo nimekuingiza?
Kutokana na majibu ambayo anawajibu waandishi wa habari, pia mwenyewe anaona, anasema yes, sijaongea uongo, kwa hiyo hakukuwa na unafiki.
Hao umekaa kimya sana kwa muda mrefu. Kwa nini umekaa kimya muda mrefu hivi?
Muda mrefu maisha yanabadilika, maisha yanabadilika, kuna vitu vingine ambavyo anavifanya kama mama, kama msichana, lakini pia katika mziki na utamani, lakini mziki kwa sasa hivi unahitaji pesa zaidi. Unahitaji pesa zaidi, maana yake hizo kiki mpaka nikutengeneze wewe, sijui tufanyaje fanyaje. Ndio hivyo, naweza kukwambia nitafute kaka yako hapo sijui hivi na hivi, mimi nitapata wapi vitu hivyo. Kwa hiyo mziki sasa hivi umechange, sio kama vile vya zamani tulivyokuwa tunavijua. Kikubwa ni kuombea na dua, tutengeneze kitu kizuri zaidi kiweze kujipeleka chenyewe.
Kitu gani sasa unaweza kuwaambia Watanzania na wale wapenzi wa Maunda wamwenzi kwa lipi?
Hawa
Wamuenzi Maunda, wale wapenzi ambao walikuwa mashabiki wa Maunda, unatamani kuwaambia wamuenzi na wamkumbuke Maunda kwa lipi?
Maunda ni mcheshi. Maunda apendagi unafiki. Maunda kama ukimuudhi anakwambia hapo hapo, na kama amemkera sana hawezi kuongea na wewe. Yaani kama ni kavu ni kavu. Kama tunaongea tunaongea hivyo, lakini mara nyingi anapenda sana maelewano kuliko snitch snitch, yani mpaka mtu uje kumfanyia snitch Maunda di ndio umejitahidi sana. Kwa hiyo tuishi kwa amani, tupendane ili tupokee misho yetu mibaya. Yani kila mtu awe na mwisho wake, mwisho wake uwe mzuri wakati wa kuagana au kufanya nini, yani kila mtu tupate kuzikana hivyo.
Kuna tetesi ambazo zina sijui ukiwa kama rafiki wa karibu, wanasema Maunda amepata ajali lakini akiwa na mimba miezi 5. Zina ukweli wowote?
Hapana, hiyo swali nahisi unaweza ukauliza kwenye familia, lakini mimi siwezi kusema. Mimi nitausemea urafiki wangu mimi na Maunda Jinsi gani ambavyo nimeishi naye, lakini kuhusu yeye binafsi mwenyewe katika kitu kinachoendelea kwa wakati huu, nahisi familia ni bora zaidi wangeongelea hicho.
Mara mwisho watoto wa Maunda wameenda kuwatembelea lini? Au message ya mwisho na Maunda kuwasiliana ilikuwa ni
Asikuja ni wiki moja tu, wiki moja imeisha. Wiki moja imeisha, katikati ya wiki nilimdim lakini aliangalia lakini hakunitext. Ni vituko tu vya kwenye Instagram basi hivyo, tunakuwa tuna chat sana, tunaongea kwenye simu hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.